Unashangaa shanga nini? Alafu wewe naona unakulembesha lembesha sana. Sasa mimi sicheki na mbwa wowote.
We mdada, mbona kama unanitisha?
Sikutishi. Nipo kazini. Sijui unanielewa wewe.
Unamaanisha nini kusema upo kazini?
Ah, unataka kujua nini ninachomaanisha, si ndivyo eh? Tulia nikuoneshe.
Bamtemu, juzi mbona usikia ife?
Baba, mtaa una wachawi. Nilikuwa napita hapo mtaa wakati nimemwona mchawi amenitokea hivi kwa macho yangu, alafu ananiambia vitu hata sivielewi. Eti anasema wewe, nakuona nakuchelewesha sana, sasa ngoja nitakuonesha. Sijui anamaanisha nini jamani, mimi naogopa.
Mchawi kivipi yani?
Ndio nilikwambia mume wangu, huyu mtoto mshirikina sana huyu. Kama umetoka nao huko kwenu ushirikina wenu huko huko, haya mchana kweupe utamwona wapi huyo mchawi?
Mama, mimi nakuwa pia haki ya Mungu, mimi nimemwona kwa macho yangu, siongopi.
Hivi kwa nini wewe mnafiki sana wewe eh? Kwa nini uko hivi na mambo yako ya uongo uongo? Wewe ukutane na mchawi utakuwa hivi wewe?
Mke wangu, hebu kwanza tumsikilize mtoto. Kakutana kweli labda na mchawi, sasa unaanza kumfokea tu.
Hana lolote huyu, anazulia watu wachawi, saa ingine yeye ndio mchawi huyu. Sasa nisikize kwa makini, kama umetoka kwenu uko na ushirikina wako, mimi hapa nyumbani kwangu nina Mungu, nikiwa na shida nina Mungu, nikiwa na raha nina Mungu. Lazima mchawi huyu ampe talaka huyu.
Mama,
Lakini hata vitabu vya Mungu vinasema pia.
Mungu wapi baba Mteru? Unamsapoti nini huyu? Unamsapoti upumbavu gani huyu? Huyu kashindikana huyu. Hawezekani na mtu yoyote huyu. Unamsapoti nini? Mbona naona kinawacha na upumbavu wenu?
Wewe imekuwaje? Mbona lialia?
Mkuu, yule mkwe wa Bi Migomba Nilimfuata kwa sababu mimi niliona mnamlembeshea sana.
Kafanyaje? Nani kakutuma? Mbona unapenda kujiamulia mambo wewe?
Hakuna aliyenituma mkuu. Mimi nilimfuata nimwandae kwa ajili ya kafara ya usiku.
Ikawaje?
Baada ya kumtokea pale, ile nataka kumpiga tu kombola, nashangaa kitu kikanirudia mimi mwenyewe cha nguvu kubwa sana. Ndo kama unavyoniona hivi mkuu wangu. Ya hata sielewi kabisa ni kitu gani kimenitokea.
Una uhakika na hayo unayoyaongea?
Na uhakika kabisa mkuu.
Naanza kupata mashaka na yule binti. There is something going on. But make sure you are not exaggerate on this.
I'm sure, My Majesty. I know you know me very well. I'm not a liar.
Okay. Let me find solution. How we can deal with it. School.
Oh, mke wangu.
Mume wangu karibu.
Naona tuna ugeni.
Ndiyo, rafiki yangu huyu nimesoma naye. Kwa leo akaona aje anitembelee.
Ah, karibu sana shemeji.
Asante.
Jisikie kama upo nyumbani. Sasa mke wangu, ungepika basi mgeni naye apate kula.
Lakini mgeni alikuwa kashaaga anaondoka.
Ah. Shemeji.
Oya, vipi babu?
Ah, nilikuwa najaribu kuangalia kama ni chenyewe au AI.
Oya, nimekumind.
Aibu utaona wewe. Haina haja ya kuendelea kudensi. Kwanza Mama Migomba yuko wapi?
Hajafika mkuu.
Hajafika mpaka muda huu? Umechelewa wapi mpaka muda huu?
Mkuu, mume wangu alichelewa kulala.
Mkwe wa Bi Migomba ameonyesha dalili za hatari. Amemtia Wini kimbola. Tazamini Wini amekuwa kikono kwa sababu ya yule binti. Inaonyesha yule mtu ana nguvu zisizokuwa za kawaida, na ndio maana kila mara alikuwa anaweka ugumu kwenye kukamilisha kafara yetu. Hivyo basi, hii vita ameianzisha, na katika vita hii hatutakuwa na mchana wala usiku, na kwenye uwanja wa vita hatutachagua silaha. Silaha yoyote itatumika kwa maangamizi.
Ni kweli kabisa mkuu wangu. Kwa hiyo tunalifanyaje hili mkuu?
Bado nafikiria. Kikao kijacho nitawapa majibu. Kelele wewe. Unachokijua wewe ni kucheka cheka tu. Jambo la kipuuzi, jambo jema unacheka. Yaani hapa tunaongelea swala la hatari, lakini bado unajichekesha. We mwewe. Pumbavu wewe.
Mbona umechelewa na unajua kabisa mimi natakiwa niwahi nyumbani?
Chi, kitendo alichonifanyia mume wako sijapenda.
Kwanza tuachane na mume wangu, nikupe hongera. Yaani ile mchana ulicheza kama Pele. Yaani nafanya hivi tu pap. Nageuka hivi naona mwanamke nikasema safi.
Sawa, lakini mimi kitendo alichofanya hakijanifurahisha hata kidogo.
Kitendo gani hicho?
Hivi unajua muda ule alivyokuambia ingia ndani, sio ukafanya vitu gani, sio ukafanya nini? Alionyesha dalili za kunitaka. Na sio tu kunitaka, alinishika mpaka makalio.
Alikushika makalio? Kumbe mume wangu naye ni muuni.
Sio tu muuni. Kila siku nakwambia yule anakuchiti.
Sasa mimi nina mpango.
Mpango gani?
Nataka tucheze game. Wewe utakuwa unakuja kama mwanamke. Kila siku utakuwa unakuja kwangu. Najua mwisho wa siku ule atashindwa kukaza, atakutongoza. Hapo kwenye kukutongoza sasa utamkubalia. Alafu mtapanga siku ya kukutana. Ile siku mkikutana tu mimi nakuja kufumania.
Hapa naona kabisa kuna vitu havijakaa sawa.
Vitu havijakaa sawa nini? Mimi nataka ule mwanaume aniache. Mimi nakupenda wewe. Nataka niishi na wewe, sio yeye. Na ndio maana anafanya yote haya.
Ah. Basi poa, itakavyokuwa ndio hivyo hivyo.
Ah, mimi nawahi.
Okay, poa. Ah. Sema fresh, nitarukana hivyo hivyo yani.
Shikamoo mama. Nakushukuru sana mama yangu. Nakuahidi sitorudia tena.
Wewe unaongea? Si nilikutia ubovu mimi wewe?
Nilijikuta tu naongea. Nilikuwa natafuta muda nije kukushukuru nyumbani, lakini mambo yaliingiliana. Naomba unisamehe kwa hilo mama yangu.
Kuna mtu ananichezea. Kuna mtu ananichezea. Sasa kama ulienda kwa mganga wako Mwambie akatambe pande zake, pande zangu mimi, huu ni moto mwingine.
Ah, shemeji. Habari?
Nzuri.
Ah, samani shemeji. Sijui kwa nini nikikuona nashindwa kujizuia, lakini akili na nafsi yangu vinakiri kwamba wewe ndio umeishikilia hasa furaha yangu. Shemeji, mimi nina mengi ya kukwambia, lakini hapa sio sehemu sahihi. Ah, naomba unipe namba yako tafadhali.
Eh? Asa shemu, namba yangu ya nini?
Shemeji, tutaongea zaidi. Please. Ah, asante. Namba yangu inaishia 76.
Imekuwaje?
Ah, huko fresh tu. Nimekutana naye njiani nakwambia, akanisimamisha. Mwisho wa siku akaanza kuniomba namba, nikasema mimi nanikataa. Kampa namba nikaondoka zangu, akaniambia atanicheki.
Safi. Umecheza kama Pele. Yaani yule baba nilikuwa namtafutia visababu yule. Kila kisababu alikuwa anaruka, kila kisababu alikuwa anaruka, lakini hiki cha sasa hivi achomoi.
Da, kuna muda kabisa nikiangalia naelekea kushindwa yani. Yaani kimwangalia ananitamani yani. Ah, shaona hii hali shanianza kunipalia mimi.
Sasa ukiona kata tamaa ni mwanaume, mimi mwanamke itakuwaje? Au hutaki tuishi wote?
Ah ah, mimi sijasema hivyo. Lakini inabidi uangalie bwana, ila poa tu, tutaishi vyovyote. Basi poa, mimi nilikuwa naelekea nyumbani, so utakutana baadaye usiku.
Sawa.
Tumekuchekea kwa muda mrefu sana, kidagaa wewe.
Wewe ni mtoto mdogo sana, hata kwenye kiganja changu tu hujai. Unasumbua akili za watu wazima. Leo ndio mwisho wako.
Mmekuwa mkinifuatilia kwa muda mrefu sana, lakini mimi nilikuwa nawakalia kimya. Hivi we Kikono, haujaambia wenzio kuwa mimi ni nani eh? Sasa basi leo nitaonyesha kuwa mimi ni nani.
Mtelo mwanangu, yule mwanamke mwache yule, atakuja kukuua bure.
Kwa nini?
Yule mwanamke mwanangu muache, mshirikina. Mimi sina mamako nakwambia, muache mwanangu.
Mimi basi sikuelewi maana naona kama nichanganywe.
Nimekwambia mimi umuache, mpe talaka yake. Unielewi nini sasa?
Mamisi, ushauri gani unaomshauri mtoto huo? Yaani unataka aoe na kuacha mara ngapi? Kwa sababu mke wa kwanza umesababisha mpaka amempa talaka, mke wa pili hivyo hivyo, huyu mke wa tatu tena unamshauri amwache. Sasa unataka awe mtu aina gani huyu?
Wewe unaona alichonifanyia? Ananitokea mpaka kwenye ndoto.
Kwa hiyo ndoto inahusiana na maisha ya kweli?
Bwana wewe usitaki kunipanda kichwani wewe, mwangalie vile.
Alafu wewe sio kila anachokwambia mamako unamsikiliza tu wewe.
Ah, wewe nenda huko basi. Sipomsikiliza mama nitamsikiliza nani?